Hatimaye Paula na mama yake wamemaliza tofauti zao. Hii ni baada ya ile movie kuanza ambayo haikujulikana inaishia lini na wala mwisho wake utakuwa ni upi. Kila mmoja alitahamaki mara tu baada ya kumuona Paula akichukua maamuzi mazito, na kila mmoja kwa ukubwa wake, kwa udogo wake alijaribu kumshauri Paula kwa hiyo kitu ambacho alichokuwa amekifanya, huku wengine wakisema kwamba sio sahihi na wengine walisema kwamba yuko sahihi. Lakini baadaye tukamwona mama yake ameshindwa kuvumilia, akaamua aje na ushauri kwa mtoto wake. Ni jambo ambalo lilikuwa zito, na kwa namna moja ama nyingine watu wengi sana walisema Paula anafanya hivyo kutokana na hasira ile ambayo imewaka ndani yake, kwa sababu mambo ambayo alifanyiwa ni mazito mno, na angekuwa mtoto mwingine ambaye hana uelewa ama hana akili, basi angekausha yale ambayo alikuwa anafanyiwa na Harmonize, yeye angekula tu pesa na kukausha zake. Lakini alimuheshimu mama yake, alijiheshimu na yeye, na ndio maana akafanya kile ambacho amekifanya. Je, Paula amefanya nini? Unakumbuka siku za hivi karibuni ulikusogezea story, na ndio story ambayo ilikuwa ikitrend kweli kweli mara tu baada ya Paula kumu unfollow mama yake kupitia kwenye Instagram page yake, lakini kwa upande mwingine na kumtoa kwenye bio yake, kwa sababu kwenye bio awali ilikuwa inasomeka Doctor of Kajala and P Funk Majani, yani kwa maana ya kwamba yeye ni mtoto wa Kajala, mama yake ni Kajala lakini baba yake ni P Funk Majani. Wengi sana walifurahishwa kuona kile kitu kwa sababu hata ile kumweka tu pale baba yake ni jambo ambalo watu wengi sana walimpongeza Paula, sababu nakumbuka pia kulikuwa na tofauti kati ya Paula na baba yake mara tu baada ya yeye Paula kuanza mahusiano na Rayvanny, mara tu baada ya Kajala kuingia kwenye mahusiano na Harmonize, baba yake alifura kweli kweli hasira, na unajua kipindi kile alivyowaka huyu huku Paula alikuja kwa hasira akasema akinipenda mama inatosha. Watu wakasema hii ni foolish age, mtoto inakuwaje unamjibu hivyo baba yako? Lakini baba alielewa kabisa huu ni utoto, tunatakiwa kukaa na kuyamaliza. Baadaye tukamwona Paula ameanza kumposti baba yake, anaanza unajua kumposti na kumwandikia, kupromoti kazi zake na mambo mengine kama hayo. Tukaona kabisa mambo ni shwari. Sasa jambo lingine lilipokuja ni hapa ambapo Kajala alivyofanya yake mara tu baada ya kurudi kwa Harmonize, huku tukiambiwa kwamba Rayvanny ameachana na Paula. Ni jambo ambalo Paula hakulipenda kweli kweli, yani lilimchukiza kiasi cha kwamba, na alishawahi kusema kwamba over my dead body, kwa maana kwamba katika maisha yake haya ya uhai hataruhusu kabisa iko kitu kije kutokea. Alisema kabisa kwamba over my dead body. Kwa hiyo aliona kama ni mama yake amemdhalilisha, aliona kama ni mama yake amemdharau, aliona kama mama yake tena amemrudisha kule ambako alikotoka, mahali ambako si pazuri. Watu wengi sana walimshauri iko kitu ambacho amekifanya kwamba akiangalie mara mbili, kwa sababu unaweza ukafanya maamuzi leo yakakugharimu maisha yako yote. Na siku zote huwa tunashauriwa kwamba usifanye maamuzi ukiwa na hasira, kwa sababu hasira mara nyingi sana huwa hayanaga maamuzi sahihi. Mara nyingi sana kwenye hasira lazima uamue ama ufanye vitu vibaya. Na ilikuwa ni jana yake, kesho yake tukamwona Paula amefanya vitu kama hivyo vya kumtoa mama yake kwenye listi. Watu wengi sana walimshauri, huku wengine wakisema kwamba Paula ana wivu. Mengi sana yalizungumzwa, lakini habari njema kwa sasa ni kwamba kupitia kwenye Instagram page yake Paula, ukienda ukimfollow Kajala unamkuta. Na hata ukienda kwa Kajala ukimfollow Paula unamkuta, kwa maana kwamba tayari amesharudisha maelewano na mama yake. Lakini haitoshi, kwenye bio amerudisha pale. Yes, amerudisha kwamba yeye ni mtoto wa Kajala pamoja na Majani. Ni jambo ambalo kila mmoja amelipigia makofi na vigelegele, japokuwa alipolifanya kuna watu ambao walisema Paula uko sahihi, lakini kuna wengine walimwambia kwamba Paula hapana, hiyo ni huo, yani huo ni utovu wa nidhamu. Mzazi siku zote huwa hakosewi, japokuwa sometimes ni sawa unamwona kabisa mama kazingua, lakini wewe kama mtoto hutakiwi kutoa hukumu. Bana, unatakiwa uende naye taratibu, kwa sababu huyo ni mzazi na huwezi jua amefanya hiko kitu kwa sababu gani. Na mara kwa mara nimekuwa nikikupa update mbalimbali kutoka kwenye Instagram page yake Kajala, sababu aliandika kabisa kwamba yoyote anayofanya just to show love, then anaendelea na business zake. Kwa yeye kumsamehe Harmonize sio kwamba amerudiana, ni ile tu ile abaki na amani. Sema mtoto wake pengine hakutaka hata huyu Rayvanny, I mean, hata huyu Harmonize aweze kusamehewa. Na siku ya jana aliweza kuandika huu ujumbe kwenda kwa mtoto wake.
Nikusogezea hiyo story nakwambia Kajala ameandika ujumbe kwenda kwa mtoto wake, kwa maana kwamba anamtia moyo kwamba amtegemee Mungu kwa sababu wanadamu hawawezi kuwa upande wake kama hakuna wanachofaidi kutoka kwake. Mara nyingi sana binadamu wana tabia ile ya kuongea ongea vitu, yaani vitu vingi sana mtu anakuwa anaviongea, alafu mwisho wa siku unaweza ukajikuta unamfuatisha, alafu hakuna faida yoyote ambayo itakayogain. Baadaye huyo huyo ambaye amevizungumza na kukushauri hivyo anaweza akakugeuka. Kwa wengi sana walikuwa labda wanaona hii ni pressure ya mashabiki wanaomboost yeye Paula. Kwa hiyo mamake akamwambia kwamba mtegemee Mungu mwanangu, yaani mtegemee Mungu kwa sababu wanadamu hawawezi kuwa upande wako kwa namna yoyote ile. Wewe ni wewe na wale ni wale. Jaribu kufata moyo wako na ujaribu kunielewa. Kwa mara baada tu ya kufanya hiko, mama naye alionekana akiwa katika hali fulani hivi ya kuumizwa na hiko kitu. Kwa kweli hakuna mzazi yoyote ambaye angefurahia kuwa na tofauti na mtoto wake ama angefurahia kuwa mbali na mtoto wake. Unajua hata kama ukiwa na mtoto jambazi, hata kama ukiwa na mtoto ambaye anavuta bangi kila siku makesi polisi, inafikia stage tu yani unamuonea wewe huruma. Ni sawa unamuona ni mhalifu, ni sawa unamuona ni mkorofi anayestahili hayo yote, lakini kama mzazi unaona kabisa kwamba yani you feel ile unaona kabisa ile huruma kwamba jamani, kwa sababu bado ni mtoto wangu, hata kama akikosa, hata kama mimi nimemkosea, lakini bado kuna ile hali ya huruma. Ndio maana kuna wengine sometimes watoto wao wakipata pregnant wanapatwa na hasira, wanawafukuza kabisa, nenda kwa huyo ambaye alikuwa pregnant. Lakini baadaye bado lazima ataendelea tu na mawasiliano na yule mtoto, na hata kama ikifikia stage anahitaji kujifungua, bado atamwambia mwanangu njoo, hata kama alikuwa na hasira. Hasira huwa ni za awali tu, ila ukiweza kuzicontrol, japokuwa kweli kabisa kuna mambo ambayo yanaumiza. Sasa baada ya kutokea hiki kitu, wengi sana wamesema kwamba hiyo yote ni kiki, yani hayo yote ambayo alikuwa ameyafanya Paula, hayo yote ambayo ameyafanya Harmonize, Kajala ni kiki, pengine wamekubaliana na yule jamaa bana wafanye kiki ili mradi mambo yao yaende. Na ni kweli Paula, kadri mambo haya yanavyoendelea, ukijaribu kuangalia hata kwenye bio yake upande wa followers, unaona wanazidi kuongezeka, yani followers, zile namba za followers zinazidi kuongezeka. Hapo ndipo unapojua kwamba yani kuna the way anavyofanya hivi ndio the more anavyozidi kukua, ama page yake inavyozidi kukua, ama anavyozidi kufahamika. As well as Kajala naye page yake sasa hivi ina followers wangapi? Milioni 6. Kwa vitu kama hivi, na ndio maana pengine watu wanasema Harmonize anamhitaji tu kwa ajili ya kumtumia, kwa ajili ya kupata fan base, kwa ajili ya kupata wafuasi wengi na kadhalika. Kwa kweli kidogo sasa hivi watu wanaanza kushusha pumzi, kwa sababu Paula alivyofanya ile jambo watu wengi sana walisema da, tayari tumeshamkosa Paula. Ni jambo ambalo kwa kweli liliwaumiza watu wengi sana, na wakasema da, hii movie kweli iko serious. Kuna tatizo kubwa hapa ambalo unaweza ukasema ni utani, kumbe ni jambo la serious kabisa. Si kitu cha kawaida mtoto kumkasirikia mama yake ama kumkana. Lakini endapo akikosewa ndo hivyo. Wengi sana walimshauri Paula, lakini Paula ameonekana ni mtu ambaye ana moyo wa kujirudi sana na huwa ana hasira za haraka kwa kipindi kifupi ambacho tumemfahamu kupitia kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hata kwa upande mwingine sometimes ulikuwa ukiona amekorofishana kidogo tu na Rayvanny, jambo ambalo la kwanza kuliona unakuta amemunfollow, amefuta picha. Kuna vitu ambavyo huwa anavifanyaga, unamwona kabisa ni mtu ambaye ana hasira sana, lakini hivyo anaweza kuzicontrol, baadaye anarudi na mambo mengine yanaendelea. Umelipokeaje hili jambo la Paula kujirudi kwa mama yake ama la Paula na mama yake kumaliza tofauti zao? Je, wewe ni yule ambaye ulikuwa unamwambia Paula yuko sahihi kwa sababu mama yake amemdhalilisha, au wewe ni yule ambaye ulikuwa unamwambia kwamba Paula anamkosea mama yake, huyo ni mama tu, yani anakosa adabu na nidhamu kwa sababu huyo ni mzazi na siku zote mzazi huwa hakosei? Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph, nikutakie.